Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Timu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na Kombe la Azam Federation Cup, vile vile Kombe la Mapinduzi ya Zanzibari, hatimaye limezamiria kufanya mambo makubwa katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeingia katika kinyang'anyiro cha kumsajili striker machachari kutokea katika nchi ya Congo, DRC Congo. Huu si mtu mwingine, ni mchezaji anayefahamika kwa jina refu sana, Jean Marc Mundele Makusu. Tukitamka jina hili watu wengi wanalifahamu sana, ni moja kati ya majina ambayo yalishai kutajwa katika usajili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili, lakini ishu haikukaa sawa. Sasa unavyoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinataka kumchukua mshambuliaji ambaye ana CV kubwa sana barani Afrika. Huyu si mwingine ni Jean Marc Mundele Makusu. Unavyoambiwa mchezaji huyu, cha kwanza CV zake zimekaa hivi. Kabla tujaendelea, unavyoambiwa Jean Makusu amechezea taifa la Kongo akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Kongo, ameweza kucheza michezo 8 na kushinda mabao 4. Tunaona average yake na wastani wake ni mzuri unavyoambiwa. Baada ya hapo tukaona mchezaji huyu aliweza kusajiliwa na klabu mojawapo ya kule Kongo, hii si nyingine ni AS Vita, ambapo AS Vita amecheza ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya AS Vita na amefanikiwa kufunga mabao 3 katika michezo 6 aliyoichezea AS Vita. Vile vile aliweza kucheza katika klabu ya DC Motema Pembe, ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Ukiachana hiyo basi, moja kati ya vitu ambavyo tutaenda kuambia kuhusiana na mchezaji huyu ambaye Simba wanatamani kumuona akitua katika dirisha dogo la usajili ni kwamba mchezaji huyu amecheza soka la kulipwa katika nchi ya Ubelgiji. Tukiongelea nchi ya Ubelgiji, ni moja kati ya nchi kubwa sana duniani na katika viwango vya FIFA iko vizuri. Unamwambiwa ameweza kucheza Ubelgiji katika mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 akiwa na klabu ya Standard Liege, ni moja kati ya klabu kubwa sana kule. Vile vile mchezaji huyu ameweza kucheza nchi za hapa Afrika kama Algeria akiwa anaitumikia klabu ya MC Oran na ameweza kucheza katika nchi ya Misri, Wadi Degla alikuwa anaitumikia klabu hiyo. Vile vile ameweza kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya akiwa na klabu ya Ujipesti ya kule Hungary. Kwa hiyo ukiangalia CV za mchezaji huyu ni kubwa sana, na Simba Sports Club kwa sasa wamefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji huyu anayetumia mguu wa kulia mwenye umri wa miaka 28 akitokea katika klabu ya kule nchini South Africa. Hii si nyingine ni Orlando Pirates ambayo ndiyo klabu inayomiliki mchezaji huyu, lakini tokea amesajiliwa katika kikosi cha Orlando Pirates hajaweza kupata nafasi ya kucheza mpaka muda huu tunavyoongea, na timu ukiangalia imeshacheza michezo 8 ya ligi kuu kule nchini South Africa. Kwa hiyo Simba wanaona mchezaji huyu Jean Mundele Makusu atakuwa sehemu ya usajili na atakisaidia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika safu ya ushambuliaji. Ukimwangalia ana umri wa miaka 28 na ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sasa inaongozwa na wachezaji wenye umri mkubwa kama John Bocco, tukimwangalia ana umri wa miaka 34, tukimwangalia Meddie Kagere ana umri wa miaka 33. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinataka kumchukua striker ambaye atakuwa ni striker mpambanaji, striker ambaye atakuja kuleta competition kwa wazee wa Simba pale ambapo tunaona mastriker kwa sasa wapo wanne, yani kuna Charles Ilanfya, kuna Chris Kopa Mugalu, lakini kwa upande mwingine Simba wanataka kumleta mchezaji huyu Jean Makusu ili kuhakikisha kwamba kikosi chao kitakuwa kinapambana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia Simba wanashiriki mashindano mengi makubwa. Ukiangalia wanashiriki ligi kuu, kombe la shirikisho, wanashiriki mapinduzi kule na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanataka kuwa na upana mkubwa wa kikosi. Ukiangalia kwa sasa wameweza kumsajili Tadeo Lwanga katika safu ya kiungo, wanaamini akija na mchezaji Jean Mundele Makusu katika safu ya ushambuliaji, basi kila kitu kitakwenda sawa sawia. Na tayari viongozi na maambasada wa Simba Sports Club, maajenti wameshakaa mezani kuongea na mchezaji huyu kuhakikisha kwamba anavutwa, na itakuwa surprise katika siku zijazo tutamuona Jean Mundele Makusu akivaa jezi ya Simba Sports Club. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamkubali vipi Jean Mundele Makusu na klabu ya soka Simba unaikubali kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.